Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amesema kumekuwa na changamoto ya ukusanyaji wa taka kwa manispaa kwa kutofuata utaratibu ambao utasaidia kutenganisha taka za aina mbalimbali. Amezungumza hayo katika ufunguzi wa maonyesho ya siku mbili katika kiwanja cha Nyamanzi. Amesema serikali licha ya kutoa elimu mahotelini juu ya utenganishaji wa taka, lakini kumekosekana kwa uelewa kwa manispaa ambao wanabeba taka hizo. Itaweka mikakati ya kutoa elimu kwa manispaa.
Changamoto kubwa ambayo tuliokuwa nayo ni kwamba bado hatujaweza kuzithaminisha taka zetu. Bado tunaona kama taka ni kitu ambacho mtu unaweza ukakitupa tu, hatujakitia thamani. Kwa hiyo mkakati wetu sisi unakwenda katika kuitia thamani taka, kwamba hata wewe ukiona chupa ya plastiki au ya glasi, manake sio taka hiyo, ni rasilimali ambayo tunaweza tukaitumia, wewe ukapata faida ambayo umeileta, umeisimamia vizuri, lakini vile vile tukawa tumeyasaidia mazingira. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa upande wa mahoteli, unaweza ukakuta mahoteli tumewapa guidelines kwamba taka zako wewe zitenganishe, taka ngumu, taka ambazo zinaoza, labda taka za let's say mafuta za kikemikali, mafuta ya kupikia au chlorine ambayo ipo kwenye ma swimming pool, ambapo sehemu kubwa ya mahoteli ni kiri wanafanya kazi nzuri, lakini je, yule ambaye sasa anachukua anapeleka kwenye last mile, tumemwezesha? Ana ujuzi? Au akishachukua tu zile taka ikifika njiani anazidampu tu pahala, au ikifika tu uko pahala anazichanganya wakati tayari zilikuwa zimeshatenganishwa. Kwa hiyo pia hapo lazima tuweke mkakati mzuri wa kuelimisha kwamba hata we manispaa unapoenda kuchukua zile taka ambazo tayari hoteli yeye kishazitenganisha, usizichanganye na usizitupe tu njiani. Lakini pointi nyingine ni kuweka maeneo mahususi. Saa nyingine tunaingia mikataba na makampuni ambayo hayana uwezo au wanajaribu kuchukua kona, yani kukatisha njia za mkato mkato badala ya kutekeleza jambo kwa kitaalamu. Kwa hiyo pia tunataka kuangalia sasa kwamba labda badala kila mtu kwenda Kibele, tuwe tuna centers nyingine ambazo zitamwezesha zile taka kwenda pale na wakapowepo watu ambao ni wataalamu wa kuzisimamia vizuri ili mazingira yaweze kuhifadhika. Kwa hiyo zaidi ni kimkakati tu kwa maana ya kuelimishana na kwa upande wa serikali kuweka ile mifumo ambayo hata mtu anapoinuka na taka zake awe anajua wapi anazipeleka. Sasa hivi inaonekana kama vile watu hawajui taka wazifanye nini.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Aboud Suleiman amesema maonyesho haya yataleta maboresho katika sekta ya utalii na kuendelea kujipaisha pamoja na kutunza utamaduni wa Kizanzibari.
Utalii na Uwekezaji. Mgeni rasmi, huu ni mchakato muhimu sana katika utekelezaji wa programu za utalii endelevu na uwekezaji nchini na kujenga mitandao ya kibiashara, kiubia na mawasiliano baina ya sekta za umma na sekta binafsi ndani na nje ya nchi, pia miongoni mwa wadau wa maendeleo katika kuhakikisha kuwa Zanzibar inazidi kupanda katika soko la utalii na uwekezaji la kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii ya mwaka ya maonyesho haya, na hii inatoa ishara njema ya maendeleo makubwa yaliyofikiwa hapa Zanzibar ndani ya miaka 5 ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mafanikio haya ya mashirikiano mema na ya karibu baina ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr.
Upande wake mwenyekiti wa ZATO Halifa Mohamed Makame ameshukuru serikali kwa kuweka mikakati mizuri ya kutunza mazingira ya fukwe na ardhi pamoja na kuwepo kwa matamasha ya kitaifa. Nikiripoti kutoka viwanja vya Nyamanzi, ni mimi Rayani Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.